Toa mifugo atoe taarifa, tangazo kwenye jamii kwamba ni marufuku hao nguruwe kuzurura hapa mtaani. Kama wenyewe watashindwa kuwatunza, wameshindwa kuwajengea sehemu mahususi ya kuwatunza, wawapelekee chakula, wanakuja kutembea tembea mtaani mtaani hapo kwenye mazingira ambayo sio rafiki, hao nguruwe watataifishwa, tutawachukua, itakuwa mali ya serikali, watapigwa mnada hadharani, alafu hawa hiyo hela ndio itakuja kununua malori kama haya na kutengeneza mazingira yetu au kusafisha mitaro. Kwa tunaposema uchafu, hata nguruwe kwa hapo alipo ni uchafu. Kwa sababu maana hawana mwenyewe, hakupaswa kuwa hapa. Kwamba humu kuna watoto wanatupwa na okota hapa. Jambo la ajabu kabisa. Haja lazima asimamiwe. Hizi taka wataziondoa, na wameniambia mpaka kufikia Jumanne hazitakuwepo. Kuondoa ni jambo moja. Jambo kubwa kuliko yote, lazima kuwa na mkakati wa usafi wa kila siku. Taka zikijaa hapa zinapelekwa sehemu mahususi. Bahati nzuri mimi ni mbunge wa eneo hili na ni mjumbe wa kamati ya fedha. Kile choo pia walisema pale kwa haraka kwamba mheshimiwa mbunge, hapa hatuna choo. Sasa huwezi kuwa na watu wengi namna hii, choo hakipo. Na choo ni biashara. Kama hata halmashauri haiwezi kujenga, sio kupe wewe ufanye biashara ujenge, mwingie mkataba tu unakiendesha, baada ya muda fulani itakuwa mali ya halmashauri. Lakini cha muhimu ni kwamba wananchi wakihitaji huduma inapatikana hapa.
Sasa mimi kero yangu ni kwamba kwa Mheshimiwa Waitara hapa ambaye naibu waziri kwamba mazingira hapa sasa ni kwamba watoto wadogo wanatupwa hapo. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, naibu waziri, hao watoto wanakuja kuchukua pale kujikurusha ume ndani, bado kuta wameoza, tunapata si wananchi kuchukua hapa kwa jirani hapa. Unakuta wameoza, yaani wababaani wanakuja wanachukuliwa hapo ndani, watoto wamekufa humo. Sasa nilikuwa naomba kama serikali, mimi mwenyewe nipenda serikali yangu maana nalienda, lakini kwamba kuanzia leo Mheshimiwa Waitara toka jana yuko hapa na ni kweli, na leo amekuja hapa. Nilikuwa naomba kwa leo nishakuja toa tamko, mchukulie hatua kabla iendelee, iwe endelevu.
Mimi mwenyewe nimesha kuokota mtoto hapa, nikapigia defender kituo cha polisi Sirari, wakaja tukaokota kiumbe hapa cha mtoto. Amekufa, amewekwa kwenye manguo, amekunjwa kunjwa, ikabidi tufanye nini? Tumpeleke kituo cha polisi, na mama mzazi aliyekuwa amemzalia mtoto hakuonekana. Kwa hiyo naamini kwamba hapa ni chanzo cha kila mwanadamu akiwa amebeba mimba ajulikane kwamba yuko wapi, anatoa mimba, anatupa hapa. Mimi mwenyewe nilishuhudia mwenyekiti wa kitongoji, nikaitwa nikiwa hapo kazini kwangu, kwa mwenyekiti, njoo hapa, kuna mtoto ametupwa hapa.
Kama ni mbunge na naibu waziri, kwa kweli hapa imekuwa ni kero. Ndio maana tulikuwa tumependekeza sisi kama wafanyabiashara kwamba hili dampa la hapa la matunda, hili soko la matunda lihamie Gwitiryo. Kuna sehemu Gwitiryo ilikuwa na soko la matunda.
Hata
Tukasema tena lingine, tukasema wao matunda wanaouza meza ndogo ndogo wahamie ndani, wala wa mitumba wahamie hapa, na hizi nyumba nao zirekebishwe, maana hii ni mali ya walipa kodi hizo nyumba. Angalau zijengwa pasipo utaratibu mzuri, basi tuseme ya nyuma tusiyafukue sana, lakini nayo yabadilishiwe mazingira ya utaratibu mwingine, ingalau pesa hiyo inaingia kwenye serikalini.